Neno kubwa ambalo tulokuwa nalo ni kwamba wanachama wetu wa chama cha wananchi CUF waendelee kuwa na subira katika kipindi hiki ambacho wanasheria wetu wanalishughulikia swala hili, na tuna imani kwa sababu limeingizwa katika hati ya dharura, basi muda sio mrefu litaweza kufikia mwisho. Lakini hata hivyo tumesikitishwa na jeshi la polisi. Jumatatu limetuita mimi pamoja na mwenyekiti wetu wa kamati ya uongozi Julius Mtatiro, Joram Bashange, Saverina Mwijage na Katani Katani ambao wanaunda kamati ya uongozi ya taifa kutaka kutuhoji juu ya mambo yanayoendelea ndani ya chama cha wananchi CUF. Lakini jeshi la polisi limeshindwa kuchukua hatua za watu ambao wamefanya vitendo vya kijinai tangu tarehe 21 mwezi wa 8, tarehe 16 mwezi wa 9 ambapo kulikuwa na jaribio la kutaka kumteka Joram Bashange ndugu yetu hapa. Watuhumiwa hao wako nje, vielelezo vya gari iliyotumika kutaka kumteka imeondolewa pale Buguruni. Leo asubuhi tumefika katika ofisi ya DPP kwa maelekezo tuliyopata katika ofisi ya ZCO kwamba shauri letu liko kwa DPP linafanywa kazi. Hakuna kinachoendelea pale, hata kwenye registrar ya DPP hakuna swala linalohusiana na jaribio la utekaji ambalo Joram Bashange alitakiwa kufanya. Sasa walinzi wetu 23 ambao walikuwa wanatoka Zanzibar kuja bara kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wa ndani ya chama ambao wapo kwa mujibu wa katiba yetu, walikamatwa na jeshi la polisi kwa sababu ya kukutwa na visu na wamefunguliwa mashtaka 4 Kisutu. Wengine jana ndio tumetoka kuwawekea dhamana. Sasa tunaona utendaji wa jeshi la polisi unafanya kazi katika namna ambayo tunashindwa kuielewa kwamba wana maslahi gani na Profesa Ibrahim Lipumba kiasi ambacho kutoa ushirikiano mkubwa wa kiulinzi, na wale wote ambao wanaopingana naye wanafikishwa mahakamani haraka, lakini wale ambao walikuwa upande wake hakuna hata mmoja mpaka sasa ambaye amefika katika mahakama.
Gazeti lako la Amani linakuletea promotion kabambe ya Chemsha Bongo, ambapo msomaji unaweza kujishindia shilingi 500,000 kila wiki au tiketi ya ndege kwenda na kurudi Dubai na kukaa kwa siku 3. Unachotakiwa kufanya ni kununua gazeti lako la Amani kila Alhamis na kushiriki Chemsha Bongo iliyomo gazetini.